Masagara, Masagara bwana, mbona maliza game?
Game gani?
Manchester Derby.
Hatukuwa na game, kwani kulikuwa na game leo?
Game ilikuwa.
Mimi nilikuwa najua ile ni training. Kwani Haaland alikuwa kwa hiyo game?
Haaland alikuwa.
Cherki alikuwa kwa hiyo game?
Alikuwa bwana.
Bernardo Silva, Donnarumma, kwani tumefunga bao zimeingia ngapi?
Alikuwa. Alikuwa. Nne.
Ni nne ama tano?
Eh. Ni tano.
We ni bao ni tano.
Ah.
Bao ni tano ama nne?
Ni tatu.
Sisi tulifunga first half 2-0.
Hapana.
Walitoa.
Walitoa.
Kwani Haaland amekuwa wapi?
Si alikuwa kwa game.
Huyu Pep nataka ligi. Huyu Pep nataka ligi.
Si anataka ligi.
Tulikuwa tumesema hivi, tunamsupport game zingine lakini yetu hatusamehe.
Eh. Eh.
Yetu ako na game 16.
Eh.
Awini hizo zote.
Eh.
Ako na game 16.
Eh.
Awini hizo zote.
Eh.
Lakini ya leo tunakaa hapo top 4 lakini si ya viewers.
Eh. Eh. Ala.
Wewe, timu ni moja tunaambia hii ni Carrick ball. Ni Carrick ball.
Ndio mwanzo tu.
Si Amorim tena.
Eh.
Nani yako next?
Arsenal.
Wajipange.
Kama Arsenal tuko nyuma ya Man City mbaya. Kila mtu ashinde game zake, isikuwe ho Mike wako ndiye alifanya tukawin. Tuko nyuma ya Man City na tunaomba sana Man City wawin, lakini Man U wakiwin tutarudishia Mungu shukrani.
Hiyo
Tupewe Arsenal bana, watoto wadogo. Tumechemka mbaya bana. Second half Arsenal ikuje. God damn it bana, nimejam bana. Fabrizio. Hey, nonsense bana.
Tana na viumbe vidhaifu. Sisi tunataka tu Man City, Man U ni viwete.
Mbeumo! Ulisema ni sawa, watoe tu bao, lakini sisi kama Manchester ni kuweka ndani, ni kuweka ndani. Mbeumo, Mbeumo, ashike hiyo, ashike hiyo, kama ni mkali, kama ni mkali, ashike hiyo bao. Timu ni Manchester bwana, timu ni Manchester. Carrick ball, Carrick ball. Wewe, wakipenda watoe hiyo, wakipenda watoe hiyo, dogu ndani, dogu ndani. Kuna anaingia ako na assist, Bruno mwenyewe assist, Mbeumo bao. Sasa utoe utolewe, ukifunga unatolewa, ukifunga unapumzishwa. Tuko na Arsenal.
Masagara. Bwana Masagara, hivyo ndio mshapiga Arsenal ligi tena sana bwana.
Ligi ndio pia Arsenal.
Si mshapiga Man City.
Kwani tuko na nani next?
Si ni Arsenal.
Na tuko na coach mgani?
Carrick.
Na Carrick anapigangwa?
Ha? Hajapigwa?
Akiwa interim alipigwa.
Hajapigwa.
Leo amekuja kama caretaker amepigwa. Na sisi tuko na Arsenal.
Hajapigwa. Eh.
Man City mtulie.
Eh.
Mtulie, mmebaki na game 16.
Eh.
Make sure umewin game zako zote.
Eh.
Hizo 16 tutawasupport.
Eh.
Leo ndio tulikuwa tumekataa. Undugu iliisha leo peke yake. Lakini next game tuko na nyinyi mundu kwa mundu. Tutawasupport, tutawasupport mpaka mshinde kikombe. Kikombe hatuwezi achilia Arsenal guys. Sisi tuko na Arsenal. Tunaye kuwasaidia. Itabidi mmetusupport next. Itabidi mmetusupport next, tushikane mikono kama mandugu, tukushikilie hii ndovu, hii ndovu inajifanya ndani kuanguka hii. Hii itakuwa mapema na mtulie. Kila mtu awin game zake. Kila mtu awin game zake. Hii mwaka Manchester United haijapigwa kwa Premier League. Haijapigwa kwa Premier League. Hii mwaka hii. Hii mwaka 2026. Hey. Hii ndio team Arsenal inataka jameni. Si watu 2 points badala ya kuja hapa jameni. Tuma ni 2 points. Ama Arteta arauka asubuhi na mapema walete 3 points.
Kama kuna mtu amenifurahisha leo kwa hii game ni Manchester wote.
Yes sir. Eh. Mtoto mdogo Katawi.
The Lion, the Conqueror, the Champion, the great Manchester United are back.
Eh.
Inaitwa Carrick Football, courtesy of Alexa Ferguson mwenyewe baba.
Eh. Eh.
Ai, hujaona kwani?
Tumeona mambo.
Ai, we are back by the way.
Tumeona Man United ishapiga Man City pale.
Hey, kama hujacheza na sisi pia wewe watch yourself by the way.
Eh.
Kama uko umetupiga, sahau.
Eh. Kupiga tu kama hujacheza.
Kama hujacheza na sisi, sahau pia.
Eh. Tuambie basi game ikoje?
Ai, game imekuwa tamu baba.
Eh.
Ai, hiyo game by the way kuanzia leo ikuwe inarudiwa.
Eh. Eh.
Ikuwe inaonyeshwa kama uko na TV ukiboeka watch.
Eh.
Ukuwe fan wa
Hata watoto hii ndio ilikuwa Nickelodeon sasa.
Ai, hii sasa inafaa Arsenal waende wa learn there, Chelsea wa learn from there.
Eh.
Yeah.
Nani amekumbuka kwa hii game?
Hii game kama kuna mtu amenifurahisha leo kwa hii game ni Manchester wote.
Eh. Yes sir. Eh. Eh.
Ai, vijana hakuna mtu utaacha nani?
Umesema leo you are not picking anybody. You are picking the whole team. Eh.
Tulikuwa anapiga kisigino ama ai, yani Bruno anapiga siangalii.
Eh.
Ai, utaacha nani uchukue nani?
Eh. Now that Man United is back. Imepiga Man City kwao pale Old Trafford, ndio? Utasemaje?
Ai, sasa saa hii ukikuja Old Trafford Hata usikuje tu kucheza.
Eh.
Wewe kuja tu uonekane ulikuwa alafu uende. Sisi wenyewe tunajua hapo ni Old Trafford na hatujajenga ile mpya.
The New Trafford.
The New Trafford.
Yes.
Ai, ile ikijengwa baba na Carrick football.
A message to Arsenal fans because Arsenal is going to play against this Man United. Pale Emirates. Just a message.
Arsenal. Bana, Emirates ndio kutuambia nini? Kwani ni miaka ngapi wamecheza Emirates?
Wamesema wako unbeaten hii season.
Tunakuja.
Sasa.
Walitupata tukiwa viumbe dhaifu. Sasa hii tuko na ukuta wa saruji. Bucha amerudi by the way, watoto wadogo. Ai, and there is nothing they can do about it.
There is nothing they can what?
Do about it.
Sasa.
Nonsense.
We've controlled all the game. From first half, second half. Yes.
Man United wins the Manchester Derby.
Nilikuwa nimesema hivi. Hii game ilikuwa rahisi sana. Ilikuwa bana, ule ni Carrick. Ule si Amorim.
Na mbona hukutuambia mapema?
Si niliwaambia mapema, niliwaambia Rayan Cherki atafanya hivi na atafanya wapi? Kwa Dream League.
Ni Dream League kama ni PES.
Pace. Ni mbaya.
Game ikoje?
Game ilikuwa fiti. We've controlled all the game. From first half, second half, added time. Nifanya iko na extra. Zile extra extra.
Sasa Premier League pia hawana extra.
Singekuwa na extra sasa bado tunge
For the very first time Man United wins Comfortably.
comfortably. Comfortably. Comfortably. Kama hujui kizungu, nenda Google.
Elaborate.
Ni mbaya.
So elaborate.
Sasa hii team ni mbaya. Nataka niwaambie mazee mafans wa Manchester United.
Yes.
Tumeteta sana. Ni kama hii mwaka tatu hakuna kuteta. Tutakuwa tunaenda kwa game.
Unasema hujapigwa hii mwaka, hujaona.
Tutakuwa tunaenda kama game kama tuko na results. Sasa kama next game naona results iko
Umesema sasa ni kama hakuna game gani hiyo? Hakuna.
Ai. Kwani ilifaa tumalize hiyo game? Sasa tutakuwa tunauliza kwani ilifaa tuimalize? Games ilishaisha. Hivyo ndio itakuwa sasa game zote za hii imebaki. Ule ni Carrick, my friend. Yes.
Player analysis, yeah?
Yeah.
Player gani wamekubamba?
Dorgu. The most improved player In the Premier League is Patrick Dorgu.
in the Premier League.
Patrick Dorgu.
Dorgu.
Kijana mmoja mwenye hakuna mwenye unaweza pima na yeye. Hakuna mwenye unaweza mlinganisha na yeye.
Kama si bao ya Dorgu. Nini imekuwa about Niambie.
Acha nikwambie kwanza kitu. Wacha kwanza Dorgu. Dorgu nakuja kwake. Kuna captain mmoja. Portuguese Magnifico. Captain Fantastic. Bruno Fernandes, kijana kutoka Portugal. Mportuguese. Anaingia kila game ni
Kama si assist.
Kama si assist ni bao. Yeye ndiye anaamua. Yeye ndiye anadecide game zetu. Ukiona haiko kwa assist, hiyo jua hiyo game hatujawin. Lakini ukiona kwa assist, mabao zimeingia.
Yes.
Yes.
Carrick's first game, eh?
Yeah.
Nini imekubamba about the tactics zenye ametumia?
Amenibamba mazee juu watu walikuwa na expect sana tuanze na kina Cunha, Cunha bench, watu wakasema oh, tutaanza na kina Sesko. Ametumia akili sana mazee. Dorgu akacheza namba nyingine mazee. Hey, kwani Dorgu mazee amekuwa anakulanga nini siku hizi?
Si mule mtu si Dorgu ni umbo sana.
Hapana, mimi si niliomba msamaha.
Omba msamaha tena.
Niliomba. Dorgu, my friend, my boy, my boy.
It's now your
You're like my brother. I'm very sorry.
Difference ni nywele tu.
I'm very sorry. Hey, but I'm busy fanana na yeye. Yes.
Kama hujapatana na ndugu yangu, ai, uko na shida.
Tuko chini mwenyewe.
Yes.
Man United beat Manchester City in the Manchester Derby. Game ikoje?
Hey, game si nzuri vile. Sisi kama fans wa Man
Lakini sauti imeenda wapi leo?
Baba.
Sauti iko wapi bana?
Okay, game haijakuwa fiti kwetu. Ai, tumekaliwa kusema tu kweli. Tumechezewa, mimi nashangaa huyu ni ndugu yetu kweli. Mimi nashangaa, si tulisema tupewe Man U.
Wewe ulisema hutaki undugu hapo kwa hii game.
Ah ah, mimi nilisema tucheze na Man U. Lakini nashangaa Barcelona anafanya nini yote?
Barcelona tena?
Barcelona anafanya nini yote? Ai, hivi sijaiona Man U.
So unasema hii si Man United hii?
Ai, si Man U. Hii ilikuwa hao watu wapanguzwe uso tuone vizuri. Hapo kulikuwa na Lamine Yamal.
Sema ni kama Amad Diallo alikuwa Lamine Yamal.
Wewe umeona Amad Diallo?
Nico O'Reilly ako tu anakimbizwa tu kama mwizi.
Waka Nico, sijaiona Nico ameshika mtu. Anakuwa miliana na mtu bana.
Na si Nico peke yake. Rico Lewis pia ile kona nyingine.
Leo imekaa.
Hii game nini imekuwa kwa hii game?
Hakuna kitu imenifurahisha. Sana sana Pep Guardiola. Hiyo ni kikosi gani alituwekea first half? Unajua mtu kama Ake, Ake hawezi maka Amad Diallo. Sasa unamaka aje Amad Diallo unamuingiza kwa box kwa danger zone. Tulikuwa tunataka Ake O'Reilly ni mtu kuja nipite niue.
Na si amepitwa hapa akauliwa tena.
Ah, hiyo ni venye alikuwa amehold ball, si ati O'Reilly ni mbaya vile.
Unadhani Michael Carrick ameshindia nini Pep Guardiola kwa hii game ya leo ndio ikafanya akawin hiyo game?
Mimi nilijua si ati huyu kocha mpya. Man U ikitumia 4, uona defense itumie 4-3-3. Man U inakuwa noma. Hii Man U ikitumia 4-3-3. Mimi nilikuwa nashangaa huyu Amorim alikuwa anafanya nini? Nilijua tu hiyo formation sijui back.
Umesema kama si Amorim Man U ingekuwa inaenda title sahihi.
Sasa hiyo wangekuwa number 1. Arsenal sijui.
Unajua si tumeelemewa. Lakini kitu najua na Manchester kama si Man City, Man U. Sasa ingekuwa huyu kocha ndo alikuwa hapo kitambo. Ai, Man U ingekuwa
Now that Manisha win. Chances za Man City kuwin league tena imeanza kushake kidogo. Arsenal sasa wanangoja kushinda, wanasema wanataka kushinda.
Sasa hivi tuseme tu ukweli, kila mtu ajue vikombe zake. I mean FA.
Na yako ni gani?
FA na Carabao hiyo. Ah, hiyo itabidi sasa umesahau. Hiyo tutauana.
In short umesema mambo ya ligi umeinua mkono.
Ai, hiyo ni sababu sahau. Acha iende.
Waambie basi wasikie vizuri.
Acha mimi hatujui Arsenal imecheza na Man U.
Bado ni next weekend.
Ah, bado ligi ni yetu. Ligi ni yetu. Kama hujapatana na ndugu yangu, ai, uko na shida.
Niliwaambia leo ilikuwa siku yetu na Manchester United. Tumeteseka sana. Yes.
Pale Chelsea shapiga Brentford 2-0.
Tushalima.
Pale Stamford Bridge game kwaje?
Game ilikuwa noma. Tulikuwa tumeenda ushindi. Tusha sign. Ma players wamerudi. Nini ingine mnataka?
Palmer amefanya mambo eh?
Palmer ashafunga. Leo ni hivi. Pedro ashafunga. Leo ni hivi.
Si pena hiyo.
Ilikuwa pena si game, si part ya game. Bora tumefunga.
Ndio Pedro pia amefunga.
Niliwaambia leo ilikuwa siku yetu na Manchester United. Tumeteseka sana. Wallahi tumeteseka sana. Man U na Tumeteseka.
Wachana Man U kwanza, ongelea Chelsea. Nini umekumbukwa kwa hiyo game?
Kila kitu imenibamba kwa hiyo game. Hakuna kitu ijanibamba.
Sasa utasemaje sasa tumeshapiga mtu sasa?
Nasema timu haijapatana na Chelsea kutoka leo. Jitayarishe.
Umesema coach ni mbaya.
Ni tatu, coach ni mbaya. Ile inaitwa Rosenior ball.
Ni nini inakuwa about Rosenior?
Inaitwa Rosenior ball.
Nini inakuwa about?
Kila kitu. Hakuna kitu inanibo, kila kitu inanibamba.
Ni mbaya! Yaani kila mtu anaingia na anaingia na bao. Anaingia na bao. Kuingia na bao. Ati oh, Manchester ni timu ndogo wewe. Hii ni Carrick ball. Carrick ball. Twende, twende.
Mimi sikujua.
Ai, tuko nyuma Man City.
Moyo wangu wamtaka nani? Moyo wangu wamtaka Arsenal. Arsenal timu ndogo. Ndogo tena sana. Arsenal timu ndogo. Ndogo tena sana. Nataka niwaambie. Nasikia ati Arsenal ati wako unbeaten. Ati hapo Emirates. Sisi tunakuja na Mbeumo, tunakuja na Cunha, tunakuja na Bruno, tunakuja na Sesko, tunakuja na Mount. Kukuja hiyo. Ati Arsenal wanaringa sana. Ati Arteta, oh ni mkali, oh apigwi. Nataka niwaambie huyu si Amorim, huyu sio Ole Gunnar, huyu ni Carrick. Na Carrick, na Carrick hapigangwi. Manchester! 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 Sisi kama Manchester leo tumeboeka sana. Kwa nini? Kwa nini? Tulitaka Pep Guardiola. Tulitaka Pep Guardiola. Wakatuletea Pep Kurumala. Wakatuletea Pep Kurumala. Tulisema hivi. Sisi hii mwaka tumebadilisha coach. Na tuko na Carrick. Tumetoka kwa Amorim ball. Tumeingia Carrick ball. Kupigwa. Kupigwa sahihi. Kupigwa. Labda tupigiane simu. Nataka niambie watu hivi. Bwana tumeteta sana. Tumejitetea sana. Lakini hii mwaka vile Carrick ameingia hakuna kuteta sana. Hakuna kuteta. Hiyo imeisha. Huyo ni Cherki alikuwa amepotea game ya Manchester United. Huyo ni Rayan Cherki alikuwa anasema ati oh, nimekuja Manchester City kukill Manchester United. Magani? Unaongelea Man U gani? Hii Manchester imeharibika hii unataka kuongelea jamani? Tuliomba sana kuwe fit game ya leo ndio ujionee na macho. Ati Rayan Cherki anatutishia. Hii timu iko na maguno, ungepita wapi wewe atutishie Manchester United? Ungepita wapi na Martinez aisha? Martinez ni mfupi hivi. Lakini ala anatujana hivi na hawezi pita. Martinez ni mfupi hivi. Ala na huku na hawezi mpata. Sasa wewe ni nani? Wewe ni nani? Ati alisikia viaje vile tulipiga Lyon comeback. Bana, hii ni Manchester United team of comeback. Na utulie. Sasa kila mtu atapigwa na Man U, mtulie. Mtulie. Kama uko next, panga tu virago zako, ujitayarishe na 3 points. Tunakujia. Wewe.
In my own opinion, Michael Carrick should be made a permanent manager of Manchester United. And it's not because of this result. It's because of a lot of things that I'm going to explain. And the fact that this guy is always the interim or caretaker manager whenever coach is sacked Yani, it still amaze me. Here is one reason why this guy should be the manager, permanent manager of Manchester United. As a caretaker in 2021, 3-2 win versus Mikel Arteta's Arsenal. 1-1 draw versus Thomas Tuchel, Chelsea's. 2-0 win versus Emery Villarreal. And as an interim coach, he has successfully beaten Pep Guardiola Man City. Big result for Manchester United under Michael Carrick. Another reason why this guy should be made a permanent coach, Lammens, 7.8, 6, 7.6, 7.4, 7.1, 7.3. Dalot has a 7.3 despite having a yellow. Luke Shaw also has 7.1 despite having a yellow. And the fact that this guy brought back Kobbie Mainoo, whom Ruben Amorim declared as not good enough to play for Manchester United. And they played a double pivot of the two midfielders. That was enough protection for the defense. Bruno Fernandes back to his natural position. 8.7 performance. This guy was dissecting the mid and the defense of Man City like a lab rat. Amad Diallo, what a performance. Bryan Mbeumo and Dorgu, for a left back playing like that in a wing position. Absolute perfect performance and perfect decision by a manager. And the fact that in this game, Michael Carrick decided to put Dorgu ahead of Cunha, Mbeumo ahead of Benjamin Sesko, and Mount was even on the bench. The likes of Ayden Heaven, who has been performing incredibly. This is a proof of a good coach. And this is another stats. Manchester United had 2.03 expected goals versus Manchester City 0.45. Maybe you guys, you are underrating this win. Maybe you don't know the lineup that Man City set up against Manchester United. You don't know how that team is scary. Manchester United had 11 shots versus 7. 7 shots on target versus 1. And they hit the post 2 times. 6 big chances versus 0. This is the same Manchester United that was almost was in the mid-table, was declared as a mid-table team. What a performance. And again, he did not only win the game, but he also put a smile on Alex Ferguson's face. It has been a long time. I've never seen this guy. This is one of the, like, this guy loves Manchester United. This is one of the former coach who, yani, come rain, come sunshine, he doesn't miss Manchester United game. Whether Manchester United are clear, they are going to win or they are going to lose, he attends the match. But this is the first time for the longest time we've seen this guy smiling. And again, Bruno Fernandes is the first player to create 6 chances plus and provided an assist in a Premier League game against Pep Guardiola. He is also just the second player to create 5+ chances from an open play against them after Bryan Mbeumo in January 2025. What a performance. And can we talk about this? You know, the fact that Manchester United has been conceding a lot of goals, and the fact that Manchester United were a mid-table team, they are the best among the best team. Look at most chances created in Europe top 5 league this season. Real Madrid with 287, Inter Milan with 285, Barcelona 284, Manchester United 259, and Bayern Munich 259. They are the same level with Bayern Munich. Maybe you guys don't know the type of attackers or the type of squad Bayern Munich has. The Arsenal that is declared as one of the best team in EPL or in the entire Europe right now is not even in this list. But Manchester United, a mid-table team, as per some of the pundits. Look at that. And finally, Robot was deactivated versus Manchester United. Haaland failed to have a shot on target and only had 2 touches in United box. Is this even normal? Lastly, I just have to remind you, beating Manchester United, especially at Old Trafford, is not for anyone. It's not for anyone. But as I finish, Michael Carrick, don't try this. Don't do this. You've done enough. You had one role. You had one job, just to beat Manchester City or draw with them. You've done enough. So don't come up with this show off. This is show off. We don't need this show off in Emirates. Be warned. Be warned. We know you've beaten Arteta before, but this time be warned. Don't do that.